Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa mitaa ya Mwananyamala msibani kwa taarifa ambazo tulizipata jana za UMC Joe Event ambaye alijirusha katika ghorofa maeneo ya Makumbusho, na sasa hivi tupo nyumbani kwake na hapa tunazungumza na mjukuu wake. Tutajua mengi na nini hasa kilimsibu mpaka kufanya tukio lile. Endelea kutazama Global TV. Pole na msiba.
Asante.
Amba kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Janet Andendekise, ni msanii wa Bongo Movie chipukizi. Jina langu la sanaa naitwa Ande.
Mara mwisho uliwasiliana na marehemu lini?
Mara mwisho kuwasiliana na babu ilikuwa Jumatatu. Jumatatu by saa 5 asubuhi. Nilimpigia kwa sababu nilimtumia message WhatsApp nilikuwa na shida ambayo nilikuwa nataka niongee naye, kwa sababu ndo alikuwa mzazi wangu ambaye naweza nikamueleza jambo langu. Nikamwambia babu, ukiwa okay utanitafuta ili tuongee, kwa sababu najua babu yangu mimi alikuwa ni mtu wa pilika pilika, yani alikuwa ni mtu ambaye ni wa mipango, muda anaenda na muda, yani kama amepangilia kitu fulani kifanyike kitafanyika. Kwa hiyo nikawa nampa taarifa ili akipata muda anitafute. Kwa hiyo nikawa nimetoka zangu, mimi naishi Zanzibar. Nikawa nimetoka zangu, kuna sehemu kunaitwa Kweleko, nilienda kuchukua mzigo. Nimefika pale sehemu yenye nauzia, akanipigia. Nikamwambia babu, subiri kidogo nipange mzigo alafu nitakupigia. Akasema sawa. Kwa kwenye saa 6 hivi nikampigia simu, nikamwambia niko tayari. Nikamuuliza vipi, kwani umelala? Akasema hapana. Nikampigia simu, nikaongea naye vitu vingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nazungumza naye vya kifamilia vinavyonihusu mimi. Ndio akawa ananiambia, tukaongea ongea. Akaniambia mpigie na bibi yako umwambie. Nikamwambia hamna shida. Nikampigia tena. Hiyo siku ambayo nilikuwa nimeongea naye ni Jumapili. Jumatatu nikampigia tena asubuhi. Nikampigia, alipopokea simu ni kama vile ni mtu ambaye hayuko sawa. Nikamwambia babu, mbona kama unaongea kama ni mtu ambaye anaumwa, unaumwa? Kwa sababu nishazoea nikimpigia simu utasikia niambie Mzanzibari, niambie Mzenji, mtoto wa Mwinyi, yani ananitania vitu kibao. Hujapata Mpemba huko, unajua zile kama mzazi alikuwa ananitania. Nikamwambia babu, mbona kama unaongea hivyo? Akasema hamna, niko sawa tu, sema tu nilikuwa nimepumzika. Nikamwambia babu, unaumwa? Akasema siumwi. Uko wapi? Niko Makumbusho. Unafanya nini? Nimekuja tu Makumbusho. Nikamwambia umeweza kutoka? Mbona uliniambia kama hujisikii vizuri Jumapili? Akasema nimeweza kutoka na nimetoka, nimedrive na gari mpaka Makumbusho ambao ni Jumatatu. Nikampigia bibi kwa sababu nilikuwa napata wasiwasi kwamba amewezaje kudrive gari wakati alisema anajisikia vibaya. Nikampigia bibi, nikamwambia bibi, kwani babu katoka? Akasema katoka, kaweza kutoka ndio. Ni nini shida? Umeona, ndo nataka kujua kwani alikuwa anaumwa nini, malaria? Yaani nataka sasa nijue hicho kicho kwa kinamsumbua. Akasema wewe, yani wewe acha tu. Nini? Unajua babu yako alikuwa anaumwa mwezi mzima huu wa 4. Ndio nikashtuka, alikuwa anaumwa. Kwa sababu ile mwezi wa kwanza, na kumbuka kama sio mfungo wa 9 hivi nilikuja mimi hapa. Nilikuja kuchukua baadhi ya mzigo nilikuwa napeleka Zanzibar kwa sababu ya sikukuu hizi. Tuliongea, akanitoa hapa mpaka Makumbusho kwa gari yake. Nikapanda gari ya kwenda Tegeta, nilikuwa nahamisha vitu vyangu kupeleka Salasala kwa sababu chumba kilikuwa hakina mtu, hakikaliwi na mtu, kwa nikaona tu nisipoteze kodi. Tukaachana, yeye akaenda Makumbusho. Akaniambia unajua babu yako alikuwa anaumwa mwezi mzima. Kwa nini hamkuniambia? Akasema yani laiti tungekwambia usingeweza kutulia huko ulipo. Nadhani ungepanda nini boti ungekuja. Nikamwambia shida ni nini babu ilikuwa inamsumbua? Akaniambia babu yako alipata stroke. Yaani nikashtuka kwamba alipata stroke ndio ya mdomo. Kwa hiyo siku zote hizo nilikuwa naongea naye na chat naye, kumbe alikuwa anaumwa. Akasema alikuwa anaumwa. Akaniambia kwani ulikuwa unawasiliana naye kwa njia gani ya video call? Nikamwambia hapana, sijawahi kumpigia video call. Mimi nilikuwa naongea naye tu kawaida, na chat naye WhatsApp, tunataniana, ananiuliza hali yangu, umeamkaje leo? Namwambia babu, leo mimi niko hivi, leo hivi, leo biashara imekamatwa, leo hivi. Ananitia moyo, maisha mengine yanaendelea. Anambia pambana, yani hivyo, tafuta hela, jitahidi uweke kwenye account, kwa sababu hiyo account ni yeye mwenyewe alinifungulia.
Alifungua akanitumia na nili, akaniambia wewe unahifadhi kwenye akaunti, usishike hela mkononi wala usiweke kwenye simu. Kwa bibi akaniambia kwamba ni hivyo. Kwa hiyo kaweza kutoka ndio, tukaagana hivyo. Nikamwambia basi baadaye nitawatafuta. Kwa sasa jana nilivyoamka mimi nikaenda zangu kama kawaida kwenye mishemishe zangu saa 11 asubuhi, nikawahi nikaenda kununua vitu. Sikuwasha simu kwamba nifungue labda WhatsApp au nifungue data. Nikawa namwambia sasa wewe mwenzangu ambaye tunauza, nikamwambia nikimaliza kupanga hapa hivi vitu nimpigie babu nimjulie hali. Sawa. Yaani nimeenda washroom narudi. Vile natembea nakuta simu yangu inaita. Kuna mdada ambaye ananipigia, ni mdada ambaye ni rafiki yangu pia, ni rafiki yake pia na yani ni mke wa rafiki yake na babu. Wewe una taarifa? Taarifa ya nini? Ya msiba. Msiba wa nani? Babu yako. Kafanyaje? Kafariki. Yaani anti, nilisikia uchungu. Nikawa siamini. Nikajaribu kuchukua simu nimpigie yeye mwenyewe sasa. Haiti. Nikampigia bibi, haiti. Yaani kila nampigia, nampigia Adivela ambaye ni mdogo wangu yuko hapa. Hapokei. Nikampigia Lili Makanzo, ni MC Lili Makanzo ni rafiki yake. Ikapokelewa na mtu mwingine anaitwa Tete Maria. Akapokea. Vipi ni eti nini kinaendelea? Babu kweli akasema kweli babu yako kafariki. Kwa hiyo tuko hapa tunamfariji bibi yako. Sikutaka kuuliza nyuma ilikuwaje, sikutaka hiyo. Mimi ni kupanda boda boda na nguo zangu zilizokuwa mwilini ambazo ndo hizi nimezivaa na kufika bandarini kukata tiketi kufika hapa kwenye msiba. Kwa nikatoka Zanzibar kuja huku.
Lakini namna ya kifo chake si taarifa unazo?
Ya, namna ya kifo chake taarifa ninazo. Jana jioni nikajaribu kumuuliza Adivela, babu ilikuwaje, yani aliondoka ondoka katika mazingira gani? Akaniambia aliamka asubuhi saa 10 na ngapi hiyo, hakumwaga mtu. Yani akaondoka tu. Sasa hawakujua kwenye ameenda. Bibi akajaribu kumpigia simu hakupatikana. Yeye akajaribu kumpigia kwenye simu ya Adivela hakupatikana. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata wanasema kwamba alipofika makumbusho, yani hata pale makumbusho vijana wengi wanamjua, wanasema ni mtu ambaye alikuwa anakuja kuja sana hapa. Yani hata kama hako na issue hapa nyumbani ataoga, ataondoka, atanitania. Mimi nenda zangu makumbusho. I think ndio huko alikuwa anaenda. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajulikana pale makumbusho. Wanasema kwamba alipita kwa mlinzi akasema mimi napandisha juu, nataka niende nikasali. Kwa sababu babu mimi tangu nimeanza kumjua ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu. Hata mkiingia ndani huko kuna vitabu kibao, kuna kabati ambalo kanunua vitabu vya Mungu, vitabu vya kujisomea. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa na ndoto nyingi. Kwa hiyo akapandisha juu. Sasa kama dakika ngapi hivi, yani wakasikia kishindo, mtu kadondoka, yani na sasa sijui alijirusha ama ni nini, mapepo ama sijui ni nini, kwa sababu mimi sikuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba aliaga kwa mlinzi, anapandisha du, mlinzi akamruhusu kwa sababu ni mtu anayemfahamu. Ndio wakaja wakasikia taarifa za kufanyaje, kujirusha.
Kuna maswali lakini kwamba yeye anaitwa Joseph, lakini kule alipoenda ni msikitini. Sasa hii kidogo inakaa Mkristo na Muislamu.
Pale makumbusho ni sehemu, kuna sehemu wanasema kwamba, kwa sababu nilimsikiza hata kiongozi wa mtaa ule akasema kwamba kuna sehemu ambapo wanaenda Waislamu kusali na Wakristo, kwa hiyo kuna pande mbili. Kwa hiyo isiwaweke watu kwamba inakuwaje alikuwa Mkristo akaenda kufanya nini kule. Kuna sehemu ambapo wanasali Wakristo na kuna sehemu ambapo wanasali Waislamu. Yaani ni sehemu ambapo mtu akijisikia kwenda kufanya ibada anaenda anafanya ibada hapo. Kwa si kwamba labda alienda msikitini, no. Alikuwa ameenda kwenye maombi.
Na bibi labda ulizungumza naye, alikwambia yeye wakati anaondoka asubuhi, alikwambia anaenda
Kwa kweli mimi sikuweza yani hata ukimwangalia hivi, hata nikimwangalia bibi kumuuliza chochote kwa sababu jana alikuwa hawezi kuongea, alikuwa ameishiwa nguvu. Zaidi tu ukimwambia pole ataitikia asante, utafute machozi. Yaani hivyo, yani ni mtu wa kumtia nguvu. Kwa hiyo si muda wa kuanza kumuuliza kwamba eti ilikuwaje. Unaona kama vile tutaona kama tunampatia maumivu. Kwa hiyo sijaweza kuongea na bibi chochote zaidi tu nilimuuliza Adivela ambaye ndio binti wa hapa nyumbani. Yeah.
Ana watoto wangapi?
Be?
sijui, lakini ninachotaka kuzungumza ni wema wake ambao aliufanya kwa jamii. Ni yani aliyoyatenda kwa jamii, kwa sababu mimi tumekutana 2017, nimetupwa nalala kwenye vibaraza vya watu. Siku tulikuwa tunasali hapa nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya seli. Alikuwa amesafiri kwenda Nairobi kwa mke wake, kwa sababu mke wake si mtu wa hapa, ni mtu wa Nairobi. Hatukumkuta. Sasa kuna dada ambaye alikuwa ameachiwa nyumba, akanipokea. Akaniuliza maswali kwa sababu ya muonekano ambao nilikuwa nao, nilikuwa naonekana kama ni mtu wa machozi muda wote, ni mtu wa kulia, nimetupwa, nimetengwa na ndugu zangu toka babangu alipofariki. Kwa hiyo akaniuliza maswali, wewe unaitwa nani? Nikamuelezea. Akaniambia sasa kuanzia leo wewe utakuwa mtoto wangu. Huyo dada. Kuna wazazi wangu wapo ambaye sasa ndo MC Joel na mke wako. Ndio urafiki wetu ulianziaga hapo. Siku alivyorudi nikapigiwa simu, njoo nyumbani, nikaja mpaka hapa, nimetoka zangu kanisani DPC. Akanitambulisha, yule dada akanitambulisha, akaniambia huyu ni babangu na huyu ni mamangu. Kuanzia leo huyu atakuwa babu yako na huyu atakuwa bibi yako. Toka hapo sijawahi kulia. Nilikuwa nalia tu labda nikiumwa au imetokea tatizo. Sijawahi kulia. Yule kaka alikuwa ananipenda. Yaani alikuwa ananitunza kama mdogo wake. Alikuwa ananipenda kuliko upendo yani ambao sijawahi kupata kwa familia. Kwa toka hapo 2007, 2017, 18, 19 mpaka leo 2023 anakuja kuondoka, sijawahi kugombana naye. Muda wote alikuwa ananitia moyo, nikipungukiwa mtaji ananipa, kodi ikiisha ananiambia vipi? Kodi inaisha lini? Ananipigia simu. Babu inaelekea kuisha, njoo uchukue nyumbani. Ananipa, naenda nalipa kodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ni mtu wa karibu, yani naweza kusema kwangu yani nilikuwa zaidi ya mzazi. Ndio maana unaona nini nina kama uchungu, nina uchungu sana. Hata mara mwisho nafanyia operation hii ya 6, yeye ndo alikuwa anahangaika Moi pale na mzee Makatu huyu msanii. Walipata shida, nilikuwa na deni kubwa, lakini walisolve mpaka likaisha. Nikaja hapa kwake nikajiuguzia mpaka nikapona. Leo mnaniona mimi natembea mtaani, navaa viatu, navaa laba, ni kwa ajili yao yeye na mzee Makatu na mke wake ndo walivyohangaika na mimi.
Labda kwa kumalizia, tofauti na UMC marehemu alikuwa anajishughulisha na nini?
Babu yangu mara ya kwanza gari yake aliifanyaga kuwa Uber. Kwa alikuwa na mishemishe zake nyingine tu tofauti na Uber, UMC, na alikuwa na ofisi, kuna ofisi walikuwa wameshia na mwenzie kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa yani ni mtu alikuwa tu mtu wa kusaidia jamii hivyo, yani niseme kiufupi, yani siwezi kuzungumzia mambo mengi kwamba labda alikuwa na kazi gani na kazi gani, no. Hapana, yani alikuwa tu ni mtu mwanaharakati wa kusaidia jamii. Unajua kuna wale ambao yani wapo kwa ajili ya kusaidia jamii tu. Yani ndio shughuli zake, kwa sababu ndio kitu ambacho alikisomea. Hata kabla ya kuwa hivyo alikuwa alishawahi kufanya kazi Zanzibar, mahotelini huko. Yani ni mtu ambaye amekuwa katika mazingira hayo, yani kutafuta, yani mtafutaji, atafute pesa ajisomeshe, ajiendeleze. Kwa yani yeye alikuwa na huyo kwa sababu ndoto yake kubwa ilikuwa ndio hiyo, kusaidia watu. Ndio ilikuwa ndoto yake kubwa, kusaidia wasiojiweza, kusaidia watu, yani kuwasomesha.
Kwa hiyo wote ambao alikuwa anawalea hapa kwenye familia ni watu ambao wamekumbwa na matatizo mbalimbali au ulikuwa unawataja?
Sijakuelewa.
Nasema kuna watu ambao walikuwa mnaishi nao hapo, kuna majina umewataja kama watatu na wewe ni wanne. Wote walikuja kukaa naye hapa walikuwa wamekutana na matatizo mbalimbali au ilikuwaje?
Ya, ndio ni hivyo tu. Kama Dasala walikutana naye wakiwa chuo, akiwa na changamoto zake, ndio urafiki wao ukaanzia hapo. Kwa hata Sala pia ana mengi ya kumuelezea, ana mengi ya kueleza, kwa sababu kuna siku alinihadisia kwamba alikutana naye kwenye mazingira magumu kiasi kwamba mpaka babu aliamua kutoa ile hela yake ambayo ni ya mwisho kumlipia ada. Kwa yani ni hivyo, kila mtu ana namna alivyokutana na MC Joel. Mimi nimekutana naye kivyangu na mwingine hivyo hivyo na mwingine hivyo hivyo. Kama Oprah walikutana naye kanisani kwenye VBS ya watoto. Sasa hivi ni mdada, amekuwa mkubwa, ni mdada. Mdada. Kwa kila mtu amekutana naye kwa mazingira tofauti tofauti.
Ni kanisa gani umesema haswa na huwa anasali?
Wapi?
Kanisa gani ambalo anasali?
DPC Kinondoni, yani Pentecostal Church. Yani ni Dar es Salaam Pentecostal Church.
Sasa wamelifupisha lile, wameandika DPC, lipo hapo kama unaenda makaburi yaliyozikwa Kanumba, liko pembezoni tu hapa. Ukitokea kwa huku Manyanya unasema nishushe kituo cha Pinda, kwa Pinda, upande huo huo ndio hapo.
Na maisha ya kawaida na mke wake yalikuwaje? Maana kuna baadhi ya taarifa ameshazungumza alikuwa na ugomvi na mke wake. Maisha yao yalikuwaje kwa kawaida?
Yaani inabidi nicheke tu sometime. Babu hakuwa na ugomvi na mke wake. Hakuwa na ugomvi kabisa na mke wake. Kwa sababu sisi ndo tumeishi naye, sisi ndo tulikuwa tunakaa naye. Sisi ndo tulikuwa tukiamka asubuhi tunamtania mpaka tuiteite. Nyewe wana wadada wazima mnalala mpaka sasa hivi, hebu amkeni. Hivyo yani anatutania, anakuja anagonga mlangoni, amkeni, unajua hizi zile, yani kama mzazi atacheka. Yani mnalala mpaka sasa hivi sio nini? Anamwambia babu tuliamka mapema, sisi ndo tumefanya usafi nini. Ah, okay sawa. Niandalieni chai. Au namwambia babu mbona unatoka bila kunywa chai? Ah, mimi natoka bwana, nitakunywa huko mbele ya safari. Ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi. Mcheshi, hakuwahi kugombana na mke wake. Hamna hata siku. Yani sitaki kuongopa jamani. Muda wote nyumba ilikuwa na amani. Babu asipokuwepo tunajisikia vibaya, babu leo hayupo. Yaani unakuta kabisa nyumba imepoa. Babu akirudi yani nyumba imechangamka. Yaani hata kama hayupo amesafiri labda kikazi, mambo ya UMC au ameenda sehemu amesafiri, nyumba inakuwa haina amani. Mpaka bibi unakuta anambia nimemmiss mume wangu sijui nini hivi. Hakuna siku yani tushai kusikia wamegombana. Hakuna, kwa sababu nyumba sio kubwa kwamba labda walikuwa wanagombania na mbali, no. Nyumba ni ndogo, kwa hiyo kusikia kelele yani tungekuwa tunasikia, lakini hakuna siku ambao walishawahi kugombana. Zaidi tu tulikuwa tunaona utani. Amtewerusi, unajua mimi nilikutolea mali nyingi, nimekutolea, msimchezee mke wangu. Nimesafiri kwenda Kenya kwenda kumchukua. Kwa hiyo yani hivyo ule utani yani hivyo, kwa hakuna ugomvi kati ya mke wake na mume wake. Hakuna. Nakataa. Yani kwa watu ambao wanatoa comment kwamba sijui alikuwa na ugomvi, tusipende sana kufikiria vitu ambavyo havipo. Unajua watu wengi wakishaonaga kitu kama hicho wakamwambia labda alikuwa na ugomvi na mke wake. Hapana. Yaani watu tusipende kuchukulia vitu kama yani ndivyo sivyo. Jaribuni kutafuta ukweli. Kwa mtu ambaye anamjua MC Joel hawezi kusema kwamba eti aligombana na mke wake. Hapana. Hawakuwa na ugomvi na mke wake.
Na wala hakuwa na ugomvi na mtu yote. Labda tuseme kwamba yeye tofauti na kupata hiyo stroke alikuwa na tatizo lingine lolote labda katika historia yake, labda alishakuumwa maradhi fulani fulani fulani?
Hapana. Yaani zaidi ya hiyo ni hiyo tu, hajawahi kuwa na historia yoyote. Ila labda mimi kwa mimi nilivyofikiria kwamba ni mtu ambaye alikuwa hawezi kumwambia mtu tatizo lake. Kwa hiyo labda alibeba mrundikano wa mawazo, mawazo, mawazo. Yeye alikuwa anapenda sana kupokea matatizo ya wengine, lakini alikuwa si mwepesi sana kumwambia mtu shida yake. Unaweza ukamwambia babu uko na shida gani? Akamwambia niko sawa, lakini ukimwangalia unaona kabisa hayuko sawa. Hata kama unamuona hayuko sawa, labda unamwambia tatizo lako, atajifikiria atakwambia subiri nitakupa jibu baadaye. Akija baadaye akwambia ile shida yako ulioniambia, haya tatizo lake ni hili hapa. Na unamuona kabisa hana pesa. Sasa unajiuliza kapata wapi? Yaani ni mtu ambaye alikuwa hawezi kisha ya kwake, ila alikuwa anaweza kubeba ya mtu na akaweza kumsaidia. Kwa mimi nahisi pengine labda msongo wa mawazo ndio ulimpata, ulifanya labda aamue atumie maamuzi hayo, au yani sijui. Mimi ni kwa akili yangu tu ya kibinadamu kwamba labda alibeba mambo mengi kwenye kichwa chake ambayo alishindwa kuyahimili, ndio ikapelekea kutokea tatizo kama hilo. Kwa sababu hata ile kupata stroke hiyo sinatokanaga na msongo wa mawazo ya hivyo.
Kwa hiyo nifunge niseme kwamba mtazamaji wa Global TV, hapa tulikuwa tunaongea na binti ambaye alikuwa akilelewa na MC Joel. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na MC Joel alipomtoa mpaka jinsi alivyopata taarifa za msiba. Lakini sisi Global TV bado tuko hapa nyumbani kwa MC Joel kwa ajili ya kuendelea kuwapa habari ya matukio yote yanayoendelea hapa Mwananyamala. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja. Nyuma ya kamera ninaye Motelu. Endelea kutazama Global TV.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.